Amjambo wasikilizaji wapenzi, na karibu kuifuata nyumbani kwenu kipindi kutoka La Benevolencija. Maoni Yako inazungumzia kila mara kuhusu ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo katika kipindi hiki tunazungumzia kuhusu mizozo kati ya vitambulisho katika nchi za maziwa makuu, nini cha kufanya ili kuipinga na kuipunguza.
Inakuwa miaka nyingi sasa toka nchi ya maziwa makuu ya Kiafrika inajua mara kwa mara shida na vita vya ndani ambamo jamii tofauti zinatumikishwa dhidi ya msingi wa mila na vitambulisho vidogo. Mila hizo na tabia hizo mbaya zinazotambuliwa kwa wakaaji wa nchi ya maziwa makuu kama vizuizi na vitisho kwa amani. Katika eneo hiyo barani Afrika, wakaaji wengi wanalazimishwa kuwa na masemi mabaya dhidi ya kabila ingine, wakiwapa majina isiyofaa, na hiyo ni toka miaka nyingi sasa, na kusababisha watu wengi kuwa na chapa hata mawazo mabaya dhidi ya kabila zingine.
Swali hiyo ya kushota wengine vidole na kuwaziana mambo mabaya sababu ya ukabila yao inaripotiwa eneo nyingi, hasa zaidi kati ya Wahutu na Watutsi, na vinyume inaendelea kuonekana katika nchi nyingi barani Afrika. Hali hiyo inaonekana pia kati ya kabila za Wahunde na Wahutu, Wanyanga na Wanande huko jimboni Kivu ya Kaskazini, na hata kati ya Wanyamulenge, Wabembe na Wafuliro jimboni Kivu ya Kusini na kadhalika. Visa mbalimbali ambazo ziliweza kuripotiwa jimboni Kivu ya Kusini na hata nchini Rwanda vinahakikisha kuwepo kwa hizo stereotype ama hali ya kuwaziana kati ya makabila katika nchi za maziwa makuu. Kipindi Maoni Yako cha wiki hii kitazungumzia kuhusu chanzo ya hizo stereotype na kujifunza sababu zinazopelekea watu kupatia wengine majina za kutetana katika makabila zinaendelea katika eneo hiyo. Maswali zitakazozungumziwa ni zifuatazo: stereotype ama kuwazia kundi lingine mbaya ni kusema nini? Kwa nini stereotype hizo zinachukuliwa tu kwa namna mbaya? Matokeo ya shida hiyo ni gani kwenye ngazi za jimbo na hata katika nchi za maziwa makuu? Namna gani tunaweza kuelewa hali hiyo na kustozitumia? Matokeo ni gani kimafikiri ama kipsikolojia?
Mpendwa msikilizaji, ukiwa na swali au pendekezo lako, basi msikilizaji wangu, tuma ujumbe wako kunako namba 09 93 71 60 24 au kupana maoni yako kunako mtandao yetu ya kijamii Facebook Maoni Yako. Colette Salima toka mjini Bukavu nami Gilen Kavira toka mjini Goma tunakuletea kipindi hiki. Shukrani kwa kutusikiliza.
Tuifungue basi kipindi chetu na jimbo la Kivu ya Kusini. Huko visa nyingi vya kuwaziana uongo na watu kushotana vidole vimeripotiwa mwezi huo wa tano mwaka wa 2012, hasa zaidi katika bonde la mto Ruzizi na hata katika wilaya ya Fizi. Ili kuzielewa vizuri, tunawapokea humu studioni waalikwa wengi. Jean-Marie Vianney Kazunguzibwa ni mwanahistoria ama historien. John Bashwira anakuwa mwanasosiolojia. Ombeni Bya Mungu Jean-Marie ni psikolojia. Maitre Moise Ombeni Musafiri yeye ni mwanasheria kunako baro ya Kindu. Mutasikiliza pia sauti za watu wengi kutoka huko na kule nchini Rwanda na DRC. Tuanze kwanza na wewe John Bashwira, unakuwa mwanasosiolojia. Tunazungumzia kuhusu mastereotype ama hiyo kuwazia kundi lengine mabaya sababu tu ya ukabila wake. Tunapozungumza kuhusu stereotype tunamaanisha nini?
Unaona kama stereotype ni image, sijue ni unawazia mtu kama iko hivi au unawazia kabila fulani kama iko hivi, unaipatia chapa, na kwa hiyo chapa bila kuvérifier, bila kuexpérimenter, na unaendelea pale, unakuwa najua kama kila wakati unapozungumzia mtu fulani unaisha kumchapa, unaisha kumpatia yake umbo ama image.
Na hali hiyo ya kuwaziana inadumu toka siku nyingi. Unadhani hiyo inatokana na nini?
Bon, unaona kwenye kunakuwa watu ni kawaida watu wawaziane ama wapatiane chapa ama image fulani, sababu ile inatumika sana mahali ambapo information haicircule mzuri, mahali ambapo kunakuwa rumeur na makano za kupata information au namna ya kujulisha batu kuwapatia information hawana nayo. Sasa watu kwa kutafuta kupalie kwa ile shida ya kukosa information wanakuwa wakijipatia zao gisi wanawaza.
Tunatoka wote kusikiliza stereotype ni kusema nini na chanzo yake ni gani? Jean Vianney Kazunguzibwa, kama vile mwanahistoria, unaweza kutueleza ni toka wakati gani hizo stereotype zilianza kusikilizwa na kuonekana katika nchi za maziwa makuu?
Stereotype katika Kifaransa tunaita macliché, na ile macliché inafanana majina za kutetana, majina za kutetana katika makabila. Wamoja wanapatia wenziwe jina fulani na jina fulani, lakini ile jina wanaitosha kufuatana na historia yao au kufuatana na namna yao ya kuishi. Na hiyo majina ile mastereotype tunaikuta pia katika maproverbe au masagesse. Zimeanza mbele wazungu wa koloni wafike katika nchi yetu na katika makanda makuu, nchi za makanda makuu au ma region de Grands Lacs, na zingine kuziaggrave juu ya upendelea kabila fulani na kueseye kubagua ingine, na zingine sisi peke yetu, sisi wakaaji wa hiyo nchi, hizo nchi za makanda makuu, sisi wenyewe tumezidevelope pia kufuatana na historia na kufuatana hiyo namna ya kuishi.
Tunaweza kujua namna gani ama utofauti unakuwa ni gani wakati wa mbele na sasa, namna gani watu wakivivivre kwa sasa?
Naweza kukupatia mfano basi hapa katika nchi yetu ya Kongo na katika provinsia yetu ya Sud Kivu wamefanya mavita mbalimbali na majirani, na wale wajirani ni hasa wenzi wao Bahavu na Banyarwanda. Na basi kufuatana na hizo mavita za zamani za mbele ya wazungu, mavita hata zile mavita wanaita za Rwabugiri, waliweza kuweka katika mafikiri yao kama Mtusi ni mtu anapenda vita sana. Na hiyo imebaki katika kichwa yao sababu ya hizo mavita za Rwabugiri, na wameweza kuweka katika kichwa chao kama wakapata magumu magumu yenye wanapata huku yote yanatoka Rwanda. Basi wakaanza kusema kama Rwanda ni nchi ya mbali, alors que Rwanda ni jirani wetu. Basi wakaweza kudevelope maidea ya kusema kama bon, mtusi wa kutoka kule Rwanda ndiye anatuletea maneno yote maneno. Wakaanza kusema kama yote yenye kutoka Rwanda italeta magumu huku, na ile yote ikakuwa inaleta ka kitu sawa kadharau na ka kitu kenye kufanana ubaguzi. Unasikia tumesema kama ile mastereotype zinatokea pia kwa historia.
Kama vile mnatoka kuifuata, jimbo la Kivu ya Kusini linakuwa na visa nyingi ambazo ziliripotiwa na waandishi wetu mahali mbalimbali. Na walika kufata zimoja ambazo zinazosomwa na mwandishi wetu Paluvungi Felix Kambaza.
Imeripotiwa hali ya sitofahamu kwa siku ambazo zimepita kati ya shirika la raia la Luvungi na viongozi wa moja, ambapo kumesikika sauti nyingi kusema kwamba Wabembe hawana utaratibu na ni wakosefu wa adabu, kwa maana wanafanya mapigano mara kwa mara na Wanyamulenge. Kwa upande mwingine, wanawake wamoja ambao wanakuwa Warundi wakiendesha biashara ya kuuzisha pombe aina Brarundi wanaomba sasa kufunga vibanda yao pa Luvungi, kwa maana wanauzisha kwa bei ndogo kuliko wenyeji muji, na hawa wanalaumika kuuzisha nyama za mbwa paraporo ya nyama za mbuzi, na vile vile wanaendesha umalaya kiolela, ijapokuwa wengi wao wanakuwa wagonjwa wa ukimwi na ambao wanaweza kuambukiza wakaaji. Kwa ngambo ingine, jimboni Kivu ya Kusini, kumesikika maneno ya kwamba Wanyamulenge wote ni Watusi na Watusi wote ni Wanyarwanda wa jamaa la Kagame, yaani Wanyamulenge nao ni Wanyarwanda, na ndio maana wanakuwa wauaji kama ndugu yao Kagame, na hawa wote si ndugu zetu. Naambia vijana wetu ambao hawajaoa, epukeni kuoa mabinti wa Kinyarwanda, hawa hawana tabia nzuri kabisa, kwa maana wanakuwa wamalaya na wanapana sumu kwa waume zao kiolela.
Haya mnatoka kuifuata ni mifano mbalimbali za stereotype ama hiyo maneno ya uongo na mabaya tunazozisema zidi ya kundi ama mtu wa kabila lingine.
Ili kuelewa vizuri, tuliwahi kutembelea bondeni mwa mto Ruzizi. Huko visa nyingi vinaripotiwa katika eneo hiyo. Wakaaji wanahakikisha kuwepo kwa hali hiyo, wakisema kuwa wageni nyingi kwa upekee Warundi na Wanyarwanda hawaishi vizuri na wengine, na hiyo ndiyo sababu.
Kitu kenye naweza sema pale ni kwa ajili ya wenzetu Barundi, Banyarwanda. Kwa leo sisi Wafulero hatuna confiance nao, kwa sababu ile kujikuta kila efe yenye napitikana, iwe ya bwizi iwe ya kuuana, biko banajikuta banajiretrouve ndani. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uaminifu zaidi kwa ajili kungambo yao. Ndio maana tunaweza wasii sana wakuu viongozi waangalie namna gani kwa kusaidia kwa ajili ya ukabila. Kama hawajihusishi na ile mambo tutamalizana.
Sisi ngambo ya vile kama vinafika tulikuwa tunaona tulipokea Warundi kama ni wandugu yetu kweli, hatuna ubaguzi Mkongo, Murundi, Mumbote, Mnyarwanda, Mutusi, tuona sisi wote ni mtu umoja. Lakini wenyewe sasa walifika sasa tunawakamata hapa Kongo, wanazoea mwingine wanakuwa mkukamata ba mwizi batatu Barundi mkongomani umoya, baikamata bakongomani batatu Barundi bawili. Sasa tunawaza sasa vile vitu vinatoka wapi? Vile vitu tuko tunaziwa sie vinafika mwa hii Kongo yetu, kwa tunayua kuiba ni nini? Warundi wanaiba, Warundi wanalewa vibaya, wanafanya ukahaba wa kisenzi mumungini, habaheshimie venye wanafanya. Sasa na batu wanabasema sana na mashamba batu wanalia ile comportement batu liwakamata nasi wakongomani bao habaione. Tulikuwa tunawaza kabisa Wakongo wanani wakubwa wa inji, na mimi niko ndani, waangalie gisi ya kukamata wale watu wakukani kuwauliza nini bikwamo, kama ni shauri watawapatia kusudi ile comportement urudie gisi walikuwaga. Ndio tunawaza wakuu wa inji waangalie pale juu ubakaji Warundi, ukuiba ni bao, kila kitu ni bao.
Tunashangala sana kuona kabisa wenzetu wa Burundi, watu kutoka Burundi, watu kutoka Rwanda ambao wako nakuja huku Kongo, wanakuja, tunawazia kwamba wanakuja kuikaa na wafanye kazi sagisi wengine watu, lakini shida ambayo tunakuwa nayo kwa leo tunapata sisi kama raia wa Kongo ni kuona wenzetu wanatoka ngambo ya Burundi, wengine wanatoka ngambo ya Rwanda, wanakuja na sisi tulikuwa tunawazia kwamba ni kuja kuikala, lakini leo sasa wanaanza kuja kutuiba, kutuua, na wao wengi wanakuwa wa volme arme, kila wakati ni matracasserie, wakuperde route. Za sisi kama Wakongomani ile inatusumbua sana na hatufurahii mambo kama yale.
Asante sana, na tunaendelea kuwa pamoja nanyi nyote ambao mnaendelea kuitega sikio maoni yako, na ni vema tuwaeleze kuwa wakaaji wote wa mahali wanachukia kuwepo kwa kabila zingine eneo hiyo. Kuna wale wamoja ambao wanakataa kusema maneno mabaya bila sababu na kujua ukweli kuhusu kabila zingine. Wamoja wao wanaeleza.
Au Warundi wene wako nasemewa kama ni wizi, c'est vrai kuko Barundi wene bako bamwizi na kuko wengine Warundi wanakuya kutafuta maisha na wanatumika na walijiintégrer mzuri mu communauté. Na tukisema kama tufukuze wale Warundi ni vibaya, kwa sababu kuna Wakongomani ambao wanaishi Burundi na wanaishi kwa amani na upendo, na utaweza kutana kule nao kuko Wakongomani wanashikiwa katika mawizi yenye inasemeka. Du ilikuwa tu vema kuishi na wenzetu vizuri, wajiintégrer mzuri na sheria ikuwe. Wakati kuna kamatiwa Murundi mwene ako nafanya maovu, anapaswa kuadhibiwa na sheria, na wakati kunakuwa ule Mkongomani pia naye ni sheria ndio inapaswa kumhukumu.
Mbo kwa ngambo yangu mimi ndeza sema hapana, kwa sababu haiko Barundi bote njo babaya. Kuko bale babaya na bazuri. Sasa bakongomani kuko babaya na bazuri. Kuleo tukisema tufukuze Barundi bote umo Muluvungi haiko mzuri juu na shi tuko nabo besoin. Sagisi bakongomani nao banendaka ishi Burundi, sagisi na shi hatuwezi penda leo tubafukuze juu na bakwabo nabo batasikia mubaya. Uko nakutana Murundi anafika, hautajua kama huyu ni wa mzuri wala wa mbaya. Anakuomba franka asenda kutumiki, anaenda tumika kabisa, anatumika bien. Mais kesho akienda kwa mwingine anamwomba franka, anakimbia nazo. Pour dire que batu yote mukabila zote panakuwaka bazuri na babaya. Ndio bamwizi Bakidnapper na ule Murundi iko naenda kidnapper batu juu kama bako nakuwa babaya, surtout mwa ile makidnapping, shie peke wenyeji njo wenye tuko na baoriente na njo tunabafanya kwa babaya. Me fasi yote kuko bazuri na kuko babaya.
Wasikilizaji wapenzi, mnatoka kuifuata masemi ya wakaaji wamoja tuliojiana nao bondeni mwa mto Ruzizi. Wamoja walipana sababu zinazowapelekea kushota wengine vidole na kuwapanga hata majina fulani sababu tu ya ukabila yao, ila kuna wengine ambao wanadhani kwamba matendo kama na hayo unazoofisha mahusiano bora kati ya jamii. John Bashwira, nakumbusha kuwa wewe ni sosiolojia. Unatoka hivi kufuata masemi ya wakaaji hata na habari mbalimbali tulizozipata kuhusu hiyo mastereotype. Unadhani kwamba hizo tabia zina maana katika jamii?
Stereotypes hizo vizuri. Kama sociologue siwezi kabisa kuziencourager, sababu najua mambo ya stereotype inakuwa ina distingue hii groupe na ingine, ama sasa tunasema inakuwa inatofautisha, unakuwa sawa uko na jicomparer na groupe ingine au ingine kundi la watu, na inakuwa na danger ya kabambi, ni sababu ina créer yenye watu wanaita xenophobie au ile kujimini na kuwazia kama wengine hawako sawa wewe. Ile inakuwa mambo ya mbaya, stereotype haiko ya mzuri ndani ya jamii.
Na unadhani kuwa watu wanaielewa vibaya ama kuna maraison fulani fulani ambazo zinasababisha hiyo hali?
Kunakuwa maraisons mingi ambazo zinaweza kupelekea kule kuma stéréotype. D'abord kunakuwa ile kutafuta ya mingi inakuwa ngambo ya politique. Watu wanawazia ya kuwa politique kwa kufanya mzuri ni kuindexer mwingine au kumupatia kichapa cha mubaya makusudi asionekane mzuri mbele ya wengine watu. Kunakuwa ile ukosefu nayo ya analyse. Tuko ndani ya jamii ambayo haiangaike na mtu, société ambayo inawazia ya kuwa information kama haikucirculer mu sens yenye inakufavoriser wewe, ambayo sens ambayo inakupatia wewe importance ni ya mubaya, alafu tunajiundia undia buma maneno pia hiyo ukosefu wa ujuzi, tunakamata tu vyenye tulikamata. Tunaona maréseaux sociaux kuna pita vya na kunakuwa wale watu ambao bila kuanalyser, bila kusema lolote, wanakamata hiyo chapa ambayo waliona au ile wanaigeuza kuwa kweli. Kwabo ni ya kweli, lakini kwa ukweli sio maneno ya ukweli. Ile njo mwanzo wa stereotype.
Mara inaonekana kuwa hizo stereotype zinatumikishwa kwa kumaliza nguvu ya kundi fulani na kuzuia watu kuzungumza ukweli dhidi ya kundi zingine. Unadhani kwamba tunakuwa na lazima ya hizo stereotype?
Bon, nitakujibia kama vile sociologue, hatuna lazima ya zile kama jamii inaundwa juu ya mavaleurs, zile mathamani fulani fulani, acha kuepuka hiyo mambo ya mastereotype. Lakini sasa kuna wale ambao wanatumikisha hiyo stereotype kama arme de guerre. Nitakwambia kwanza ngambo ya ukabila na ngambo ya politiki. Antuka stereotype iko nguvu kuwakataza nao, sababu makuongo na hiyo kupatia wengine chapa mbaya makusudi ya kupoteza thamani zao, wanaitumikisha kama vile stratégie ya kujikokotea watu ama stratégie ya kuzimisha mwingine ambaye anaonekana kuwa na thamani zaidi.
Kuwepo kwa mastereotype katika jamii ni kuwepo kwa vitu isiyokuwa na thamani na ambao hazifai. Sababu kuharibu kundi moja kwa kugharamia kundi lingine inaweza kusababisha mgawanyiko ndani ya jamii. Siku hizi watu wengi wanakuwa wahanga wa hizo tabia mbaya katika eneo nyingi za jimbo. Wamoja hushutumiwa uchawi, wengine wizi na hata uhalifu. Fuateni ushuhuda ya wakaji hawa.
Sawa vile mimi Murega niko nasikia hata voga kutembea kufatana na ile siku mafuriko ipatikane, balianza tushota vidole kusema kama sisi Warega ndio tunatuma maji inatomboka, kwa kuwa tunashtakiwa malozi kila mara. Manake nikitembea niko nasikia sa vile nakaboga mumwili, nikikuta grupe naogopa kusema kama batanishota vidole ama kunilunguza juu ya neno bulozi. Banasema kama Barega ni balozi, banatugeneralize sie wote, na ijapo hiyo panaweza kuwa mulozi mubafuleru balozi mukila kabila, lakini sie ndio tunapata shida ya kusema kama tulileta ile mafuriko ya mulongo.
Surtout sie Babembe, c'est vrai, wanatuongeleaga zaidi sana, na waima période ya mafuriko balitusema sana, balikuwa naanza kutufikiria mata kuanza kukia kutuambia eti oh, tujichange Babembe bote, sijui nini, tufanye kitu fulani, iko sasa hivi ni vya bulozi vya nini. Hawakuona kama inaweza kuwa ni problème ya maréchauffement climatique zeziko mamvula ziko na kwa za mingi. Kwa kiukweli dada, bakisha kusema kama uko mlozi, comme si hata kakitu kako hauwezi pata, na nilikia jikuta mu hiyo masanse tu za vile na kungambo yangu mimi saba alisema ile ilini déstabiliser sana na ilinitia mwa insécurité parce que bamingi abakuwa tena banatusogelea.
Tunampokea mstudioni Bwana Ombeni Bya Mungu Jean Marie ambaye ni mwanapsikolojia. Hasa Bwana Ombeni, inakuwa siku nyingi sana unaishi katika nchi ya maziwa makuu na unajua shida nyingi zinazokumba wakaaji ambao wangehitaji kuishi katika amani. Unatoka pia kuwafata ama unatoka pia kufata ushuhuda mbalimbali za wakaaji waanga wa hizo aina za ubaguzi. Unawaza nini kuhusu hali hiyo? Unafikiri kwamba kuna hatari fulani fulani kutokana na hiyo hali katika jimbo hata katika nchi za maziwa makuu?
Ndiyo itaweza leta shida kati ya watu, kwa maana hakuna kundi ambayo itakubali kama hiyo njo inaendesha mambo mabaya. Kama vile ukisema Warundi ni wauaji, itafikiria wakati tunaanza wadiscriminer. Sasa kama patakuwa Wakongomani wengine wanapatikana Burundi, itaweza leta conflit entre Wakongomani na Warundi, na ikifikia wakati tunasema ka Wanyamurenge ni watu wabaya, Wanyarwanda ni wauaji, itafikiria wakati tunaanza wafunga, tunaanza wapiganisha, na kama pako Wakongomani ambao wanapatikana Rwanda inaleta matatizo. Inafikiria wakati panakuwa conflit entre Rwanda, Burundi na Congo.
Ndiyo mwanapsikolojia Uvira kwa mfano, vijana wa kabila ya Kifuleru, Bavira, Wanyarwanda, Warundi, hata vijana wa bonde la mto wa Ruzizi wanashutumiana kuvamiana, kuingiliana na kuunda vikundi vyenye kumiliki silaha na wanaanza shambuliana bila uhakika yote. Unafikiri kwamba inaweza leta pia shida?
Ndiyo itaweza leta shida, itaweza leta vita kati ya kundi kwa ingine, kwa maana ile kundi ambayo inashota kidole na kusema ile njo kundi inaletaka fuyo, hii njo kundi inaletaka vita, hiyo itaweza leta fuyo kati ya kundi na ingine. Hautaniambia kama niko mwizi na haujawahi bado kunikamata na kuna hata preuve yoyote ile. Itaweza leta ubaguzi, inaleta matengano, kwa mwisho inaleta mzozo mubaya sana, inaleta conflit entre les gens.
Tunarudi tena kwako Bwana John Bashwira, na pia nakumbusha wasikilizaji ya kwamba wewe unakuwa mwanasosiolojia. Katika mikutano nyingi ya kisiasa, hata katika vipindi vinavyohusu siasa, wakaaji wengi wanashawishiwa na watu wengi, hasa viongozi fulani fulani, kwa kusambaza maneno mabaya dhidi ya kabila zingine. Kwa upande wako, unadhani kipi kinaweza kutendeka ili kusaidia wakaaji kusitokuanguka katika mtego hiyo, sababu watu wengi wanayazungumzia?
Cha kufanya cha kwanza ni kutekeleza ukweli, kujua kama ukweli ni thamani, ni valeur ambayo jamii ambayo inapenda kutembea ndani ya usawa inapasha kutafuta ukweli, hapana kutembeza mambo ya uongo, sababu uongo ni mchafu sana kwa jamii yote na kwa watu wengi. Ni ku macours tribunaux, macours tribunaux ziko na role ya kabambi ya kucheza, ni kuangalia wale wote ambao wanaowakisha moto wa stereotype, wale ambao wanakuwa wakitumikisha wengine kwa kubomoa wengine ama kubomoa jamii, kuwashika na kuwabeba kwenye mahakama makusudi wapate kujibia kwa hiyo matendo yao mabaya.
Na namna gani hizo stereotype zitajulikana na kusaidia kwamba watu waweze kuziepuka hata kukosoa zile ambazo tayari zinaonekana katika jamii?
Namna gani zitajulikana? Ni hiyo nimesema ya kwanza, kataza kusema uongo na Ile kujikataza kusema uongo ama kupana habari ambayo kama watu wanaweza kujipatia hiyo devoir, hiyo shurti ya kujua ya kwamba kila muda ambao nimepata information fulani inabidi niulize, nijue kwanza inatokea wapi na nani anayeleta.
Stereotipe zinaweza kuharibu jamii nzima ikiwa watu hawako makini, na hiyo tunatoka kuisikiliza. Na kwa kusambazwa kwa maneno mabaya dhidi ya kabila ingine inaweza kuwa hatari wakati inachukua nafasi katika jamii. Mwanasheria Moise Musafiri Muponga anajulisha hata kwamba mtu anaweza kuadhibiwa vikali nchini DRC ikiwa kweli ameshikwa akisema maneno mabaya dhidi ya wengine.
Ndiyo, mizozo hiyo imeadhibiwa sana katika sheria ya Kongo, kwa juu sheria hairuhusu kusemea mtu neno isiyokuwa haki juu ya kabila zake, juu ya mila zake, wala juu ya provenance yake. Sheria inaadhibu sana hiyo kitendo.
Kuna mikakati ya kisheria iliyowekwa na serikali ili kukataza kutawanyika kwa mizozo kama hii ambayo unajua unaifahamu wewe kama vile mwanasheria.
Ndiyo, kuna mikakati ya sheria ambayo imeweka ndani ya kitabu ya sheria Code Penal, Code Penal livre 2 ina hukumu yeyote ambaye ataendelea kusemeshea mtu maneno isiyokuwa haki kwa juu tu ya origine zake, na inaadhibiwa vikali na inahukumiwa hata kiserikali. Hii kitendo ni kitendo mbaya sana ambayo inastahili population ijikazi kuacha. Kwanza inatuma watu wasiendelee na inatuma pia hakuna cohesion sociale. Inafaa tunakubaliana sote na tunaishi katika amani. Nashauri watu wote wa jimbo la Sud Kivu waache hiyo namna ya kuona vitu.
Tujielekeze sasa nchini Rwanda. Huko pia visa vya kuwaziana na kusema kabila zingine mbaya zinaripotiwa katika pande nyingi za nchi, hasa zaidi visa vya Wanyarwanda ambao wanaendesha biashara vyao mjini Goma nchini DRC. Hawa wanasema kila mara kuwa mji wa Goma ni chafu sana na ambao unakuwa na machafuko mengi. Minawalika kufuata ushuhuda hizo ambazo zinasomwa naye Jina Mulumba, mwandishi wetu toka Goma.
Kuvuka mpaka toka nchi ya Rwanda kwenda Kongo ni hatari kabisa. Kuna tofauti kubwa mkiangalia meta kidogo tu ambayo inagawanya mji wa Gisenyi na wa Goma. Uko Goma kuna uchafu. Unapoangalia askari polisi wafanya biashara na wengine, kweli unaona tofauti kubwa, asema Mukama na Mediatrice ambaye ni Mnyarwanda pia mkaaji wa Gisenyi ambaye anavuka mpaka wa Gisenyi na Goma kila mara. Kuvuka mpaka toka nchi ya Rwanda kwenda Kongo ni hatari kabisa. Kuna tofauti kubwa mkiangalia meta kidogo tu ambayo inagawanya mji wa Gisenyi na wa Goma. Uko Goma kuna uchafu. Unapoangalia askari polisi wafanya biashara na wengine, kweli unaona tofauti kubwa, asema Mukama na Mediatrice ambaye ni Mnyarwanda pia mkaaji wa Gisenyi ambaye anavuka mpaka wa Gisenyi na Goma kila mara.
Asante sana Jina Mulumba. Tunampokea pia katika kipindi hiki mkaaji wa nchi ya Rwanda. Kumekuwa visa vya mizozo na vitambulisho kati ya Wanyarwanda na Wakongomani. Kitu gani kinaweza kupelekea wakaaji ambao wanaishi pamoja miaka nyingi sasa kufanya mambo kama na haya?
Nafikiri ya kwamba katika maisha ya Wakongomani pia na Wanyarwanda wanakuwa na mambo mengi yanayofanana, kama vile lugha ambayo inakuwa sawa vile ni moja, na pia wanachangia hata na soko moja, na ingine hasa wanakuwa na majina ya kufanana. Ila chanzo cha mizozo inatokana na nia mbaya ya wanasiasa ambao wanaletea wakaaji wa moja kuona ya kwamba kabila fulani sio nzuri, sababu wapate jinsi ya kutawala. Kuna watu pia wa nia mbaya ambao wanashota vidole wengine na kuwashutumu kuwa chanzo cha mabaya ambao wanaishi. Hali hiyo ya kusema maneno ya uongo ni hatari kubwa kwa nchi za maziwa makuu. Sababu hiyo kuwaziana inaleta wamoja kutoamini wengine na kuwaletea oga. Shida kubwa ingine inaweza hasa kugusa uchuruzi kati ya Wakongomani na Wanyarwanda.
Kwa sababu ya kutoaminiana na kushotana vidole, ijapokuwa nchi hizo mbili zinaishi kwa kutegemeana. Kusudi watu watambue hiyo masingiziano, inawabidi kutokamata kosa la mtu mmoja na kulifanya kosa la watu wote. Pia kuchukuliana, kwa sababu wakati watu hawakuchukuliana na kuaminiana inaweza kuharibu mahusiano bora kati ya wakaaji. Na hasa zaidi ya yote ni vizuri kuwekwa mazungumzo na kusudi tuzingatie huo usalama na hiyo mahusiano bora, inatubidi kuzingatia sheria zote na shurti za kuishi pamoja ili tupate matokeo mazuri.
Msikilizaji mpenzi, ni kupitia maneno haya inayoalika watu kuchukuliana na kuaminiana ili kuzungumza pamoja kwa kupiga marufuku hizo tabia mbaya na mastereotipe mbalimbali, ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi hiki cha leo. Mada yetu ilikuwa ni mizozo kati ya vitambulisho katika nchi za maziwa makuu, nini cha kufanya ili kuipinga na kuiepuka. Munaweza pia kuifuata kipindi chetu kunako mtandao yetu ya kijamii Facebook, Maoni Yako. Asante na kwaheri.